Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Hakuna muda wa kusubiria. Amka sasa.
92.1 Crown FM.
Yeah, yeah, huh. Mabibi na mabwana, wakaka na wadada, tuko hewani na Crown ndo imeshika anga. Sogeza kiti ama tega sikio mwana, madini na yeah, ndo sana. Captain Harun Tambwe, Happiness Kisamo, pige shangwe tani kusaga kama ganga, vijana wanapata maarifa no yeah. Tumia on target ama kuwa na shabaha, ili ulenge mbali upate tobo kifasaha, kufika line usiweze maina, maisha kubuni, jitambue kuwa design. Hapa mijadala kwa lugha vijana, au sio? Ujuzi na elimu ya biashara, au sio? Burudani, mafunzo kila mara, jana pambana, au sio? Uwe kinara, au sio? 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 Au sio?
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu mboga naileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio. Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu mboga naileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Yeah, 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 huh. Mabibi na mabwana, wakaka na wadada, tuko hewani na Crown ndo imeshika anga. Sogeza kiti ama tega sikio mwana, madini na yeah, ndo sana. Captain Harun Tambwe, Happiness Kisamo, pige shangwe tani kusaga kama ganga, vijana wanapata maarifa no yeah. Tumia on target ama kuwa na shabaha, ili ulenge mbali upate tobo kifasaha, kufika line usiweze maina, maisha kubuni, jitambue kuwa design. Hapa mijadala kwa lugha vijana, au sio? Ujuzi na elimu ya biashara, au sio? Burudani, mafunzo kila mara, jana pambana, au sio? Uwe kinara, au sio? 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 Au sio?
Inawezekana kabisa umetoka kupokea simu muda sio mrefu tu, ama ulishawahi kupokea simu ikikwambia kwamba tunakutegemea, eh? Familia nzima bwana, sisi wewe ndo kila kitu. Ni vizuri kutegemewa na familia, lakini nikwambie tu, ikifika wakati ambao unaona inakuwa too much, wanasema jikune unapoweza kufikia. Ukizidisha basi utaanguka. Kila jambo na mipaka yake. Anaitwa Black Tax, yeye anakuambia it's love but it's heavy. Sawa, ni mapenzi lakini yananielemea. Sasa ili usielemewe, Sikiliza Au Sio. Karibu sana kwenye show ya Au Sio, mahala pekee ambapo tunazungumza biashara safi, uwekezaji salama kabisa kwa ajili ya afya yako ya akili. Kipindi cha Chakarikaji kimeingia hewani sasa hivi. Majina yangu ni Happiness Kisamo na siko peke yangu. Of course, tuko na Zee la Uchunguzi.
Mhm.
Ramadan Ibn Kusaga, siku inaendaje kaka?
Aha. Bana, jambo jema, siku inaenda vizuri, japo wanasema kwema si kwema tena. Yaani unajua siku hizi kumekuwa kuna taarifa nyingi za vijana ku commit suicide.
Why?
Kuna taarifa nyingi, watu wana michongo yao, mtu ana kibanda chake kimepigwa moto. Kuna chali moja pale mtaani kwangu, juzi kati alipaki pikipiki yake, alafu kama kuna kamtaro hivi.
Yeah.
Sasa alikuwa anaiosha, alafu akaiacha kwa sababu waga wanafanya hivyo.
Uh-huh.
Akaingia ndani, kutoka nje bike haipo. Ushanielewa? Kwa hiyo yani kumekuwa kuna visanga vingi sana ambavyo vinarudisha watu nyuma, vinawapa watu stress, kwa sababu kwa mfano juzi hapa tumemwona Barnaba analalamika, analia actually, studio imeungua, lakini ni Barnaba ambaye tunamjua.
Kaeka. Studio yake imeungua.
So kuna wangapi ambao biashara zao zime collapse katika mazingira ambayo sio ya kutaka wao, ushanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea ambavyo kiukweli yani vinakata moto, yani unaona kabisa afya ya akili hapa inayumba.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwema japo si sana, mambo ni mengi sasa hivi.
Kabisa kabisa, na ndio maana leo tunakuuliza katika mishe zako, iwe ni biashara, mfanyakazi au pia ni mwanafunzi, hebu tuambie ni wakati gani ukijiona umekata tamaa unapambana na msongo wa mawazo? Unawezaje kupambana na msongo wa mawazo hata kama upo kazini?
Si ndio?
Hata kama ni biashara. Bwana, twende break, tunarudi. Lakini nikwambie tule tumekuandalia vitu vingi sana. Utawasikia hawa jamaa wanaitwa Fundi Awards, wamewakumbuka mafundi leo. Kwenye kibubu cha maarifa pia utasikia maarifa kutoka kwa mtaalamu wa afya ya akili. Baki hapo hapo.
Happiness Kisamo H2K na Ramadhan Kusaga kwenye Au Sio.
Au sio?
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu mboga naileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Watoto wengine bana, yaani muda wote wala ulengi bana. Inakuwaje wewe? Tena we mbona mtu kukosea kosea tu bana. Woyo shebele shebele bana, mtoto mkaje mwanao. We acha, tumeweza. Inahitajika fokasi, heshima na uvumilivu. Sasa umelenga on target.
On target. On target.
Karibu tena, hii ni Au Sio, na kama tulivyokuambia, tunazungumza kuhusiana na mambo ya biashara na msongo wa mawazo, wafanyakazi na msongo wa mawazo, wanafunzi na msongo wa mawazo, tunatokaje? Matukio yamekuwa ni mengi sana mtaani.
Sana.
Kusaga, sikufichi, kuna tafiti kadhaa nimeziona za kuhusiana na mambo ya afya ya akili zinakuambia wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati wako kwenye hatari kubwa sana ya kukumbwa na changamoto ya afya ya akili.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unakuta una duka, una vitu vyako vya kuuza sawa, lakini huna imani kama kesho utapata hela ya kununua kutoka kwa mteja.
Kwa sababu wewe una mkopo huko, umechukua zako mkopo, umefungua zako biashara. Alafu biashara yako haifanyi hiyo biashara unayotarajia.
Biashara haiwi biashara.
Biashara sio biashara tena. Wewe kwa nini usipate msongo wa mawazo? Kwa mimi naelewa hata hizo takwimu ambazo wanazisema.
Yeah.
Ni nani wale walikuwa na WHO nadhani, Shirika la Afya Duniani walitoa tafiti ya changamoto ya afya ya akili. Sawa, ikiwemo msongo wa mawazo, kwa kizungu inaitwa anxiety, ambazo zinagharimu uchumi wa dunia takriban dola trilioni 1 kwa mwaka.
Yeah. Hela nyingi sana.
Sawa, na hii sasa inatokana na watu kupoteza nguvu, ile nguvu ya kufanya kazi, nguvu kazi yenyewe na umakini.
Na au kujitibia mambo ya afya ya akili, na unahitaji matibabu ya alafu ya muda mrefu kweli.
Exactly, watu unaweza ukaona matatizo ya akili ukahisi sio issue, sio issue, sio issue. Sasa mtaani kwetu stress za kodi zipo, wateja kukopa zipo, biashara inadorora tu, uelewi kwa nini.
Yeah.
Na wengine sasa wanaanza kusema, mimi nafanyaje mimi? Twende tukamsikize mfanya biashara akwambie hiyo michongo inaendaje.
Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Shebidu, fanya biashara. Biashara nimeanza toka 2010 na ngapi? Na tano. Mimi nilikuwa nauza urembo, yani urembo. Of course hali ngumu tu kwenye biashara, so sometime lazima mtu unawaza. Mteja bwana anaweza akaja mteja, ukamshauri bwana, hii rangi bwana, hii rangi kwako haikai.
Lakini yeye akakomandi kwamba mimi naitaka hiyo hiyo. So unakuja kumpaka, unamaliza kumpaka, anadai kwamba ile rangi hajaielewa, umeona? Kwa
Unapambanaje sasa na situation ikitokea kama hivyo, unafanya unapanguaje kuhakikisha kwamba mnabaki wote mko salama?
kutokana kwamba ni mteja na mimi nataka hela, sometime inabidi tu, of course nakasirika, lakini inabidi nimfute tu nipake tena ili nisimpoteze mteja. Kwa mazingira hayo, ili kutoa stress hizo kwa mimi binafsi yangu, waga mi stress zangu naenda kuzitolea kwenye mazoezi kwa sababu ni kitu ambacho napenda. So mazoezi, mimi nikifanya mazoezi stress zinaisha.
Nice. Nimependa vile ambavyo ameshare wazi kabisa, na una nafasi pia msikilizaji wa kutuambia unapitia changamoto gani ya afya ya akili ama msongo wa mawazo na unapambana nao vipi kama mfanyabiashara.
Aha.
Kuna hawa wenzetu wanaitwa Aisha, huyu bwana anauza keki pale mitaa ya Tabata, anasema Kusaga na Happiness, mada yenu imenifanya nicheke peke yangu hapa dukani. Bana, stress za mtaani ni kiboko. Mimi nikiona mambo yamegoma huwa nawapigia simu mashoga zangu watatu, tunaongea ujinga fulani na kucheka kama dakika 5 hivi. Nikirudi kwenye biashara najisikia mwepesi kabisa. Kicheko ni tiba, au sio?
Namna hiyo bwana. Sasa Sinza ndani ndani pale kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Idrisa. Anasema bwana, au sio, mko vizuri sana. Kiukweli stress kubwa ya biashara ni wateja wa kukopa. Mtu anachukua nguo, kulipa inakuwa mtihani kuliko darasa la 7.
Mama ya.
Jamaa anamsikiliza sana Mbosso. Mimi nikiona stress za madeni zinanizidi huwa nazima simu ya biashara na kaa lisali moja taratibu mwenyewe, alafu naenda uwanjani kusakata kabumbu au soka na washikaji ili kuchangamsha akili.
Okay.
Shaona, kwa tiba ziko mbalimbali za watu, si ndio bana?
Kabisa kabisa.
Tunaweza tukamsikilize mfanyabiashara mwingine pia atuambie yeye hizi stress ndogo ndogo zikija anakabiliana nazo vipi.
Mi naitwa Via Tabake, nasoma pia nafanya kazi. Kwa kweli sio kitu kirahisi, lakini ukiwa bado hujafikia ndoto zako na unatamani kuzifikia, ni lazima tu utapambana, utafanya vyote kwa pamoja. Kuna muda unakuwa labda darasani, labda unapigiwa simu ya dharura ofisini, unahitajika ofisini, unajigawaje? Kwa hiyo ndo hapo unaanza kutafuta namna, mi cashier na collect hela.
Ndio upo darasani na umepigiwa simu na boss.
Kwanza si unajua tena sisi wanadamu, cha kwanza utaomba bosi, jamani bosi, naomba muda fulani nitakuwa nimefika, ili tu mambo yaweze kwenda sawa pande zote mbili. Kwa maisha yangu yenyewe napenda sana kufurahi, sipendagi sana ile msongo wa mawazo nini. Ingawa hatuwezi kukwepa hiyo hali, kuna namna utafanya ili uepukane nayo.
Hiyo namna tunaitaka.
Kwangu mimi nikiona mambo hayaendi, nikiona yani kuna vitu vinanisonga sana sana, namwambiaga mama yangu. Kwa hiyo ile mama yangu ndo waga ananitia moyo, alafu pia yani ananiunganisha kwenye maombi yake. Kwa hiyo moyo yani kitu ambacho ananiambia sana sana, na ananiambia mwanangu, pambana na kuombea.
Huyo ni mfanyakazi.
Mfanya kazi huyo.
Tuwasikiza wafanyabiashara nyuma, sasa hivi tumesikia wafanyakazi.
Naam.
Natumai Kusaga mimi sikuletei tabu kazini, kwa sababu unajua wakati mwingine makazini kwetu mfanyakazi mwenzio anaweza akawa ni bonge moja ya msongo wa mawazo.
Anakupa stress. Niongee wasikilizaji msikie kwamba Happy waga ananipa anxiety.
I'm very sorry my brother kama nakusababishia msongo wa mawazo.
Sasa bwana, last week tulikuwa, haya usijali wewe, tutazungumza tukimaliza, tukizima mic hapa tutaongea vizuri.
Sawa.
Sasa last week tulikuwa tunasikiliza data pia na tulisikia data kutoka kwa wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA zikionyesha kuwa ingawa usajili wa biashara za mtu mmoja mmoja ni rahisi kuanzia shilingi 50,000 tu, lakini bado asilimia kubwa ya biashara hazivuki miaka 3 kwa kukosa mtaji mkubwa wa wazi na kuwa na wafanyakazi.
Umbrella.
Wakiona makampuni yanatetereka wanakutana na msongo wa mawazo. Sawa eh?
Yeah.
Sasa turudi kwa kusoma. Wanafunzi wao msongo wa mawazo mnaopataje? Mimi nilikuwa napata msongo wa mawazo kipindi cha boom.
Kipindi cha bomu.
Wakati niko chuo, hela imeisha, bodi ya mikopo haijatoa hela bado.
Ulikuwa una bomu au ulikuwa hauna bomu? Mtu wasikilize kusoma.
Nateseka.
Naitwa Ramadhani, nimemaliza darasa la saba mwaka jana, wa Lushoto, Tanga. Changamoto zilikuwa maisha ndio yalikuwa changamoto zinaleta utatanishi. Ukisema leo napanga kujisomea, ukifika nyumbani kazi nyingi ndio inakuwa changamoto, unaweza kujisomea, muda wa kushajisomea umeshapita. Kazi pale ni nyingi, unaweza ukalima au ukaenda kutafutia ng'ombe majani, kazi nyingi, ukalima nyanya, maharage, Viazi, kazi nyingi sana.
Ulikuwa unapata muda kujisomea?
Muda ilikuwa ni siku za Jumamosi au Jumapili. Na nazo naweza ukaziweka Jumamosi na Jumapili ukaja ukashindwa kujisomea. Ukaenda tu shule, ukifika unaandika unavyoandika tu. Matokeo ngoma ilikuwa imefeli kwa sababu changamoto, leo mna kesho mna mtihani, wenzako wameshajisomea, hujajisomea, hujue wenzako wamefundishwa wapi, wala waliishia wapi. Wewe ukifika tu pale wenzako washaishia walipoishia, wewe upajui.
Unamwambia nini kijana kama wewe ambaye yupo kwenye mazingira magumu kama wewe sasa hivi, lakini ndo kwanza anategemea kufanya mtihani wake darasa la 7 mwaka huu? Afanyaje ili aweze kuepuka hizo changamoto zisimwangushe kama zilivyokuangusha wewe?
Yeye na kikubwa yeye anatakiwa tu apambane. Yaani yeye anatakiwa apambane, aweke nia ya masomo, asifanye kazi nyingine za nyumbani. Yeye anatakiwa aangalie tu shule. Shule ni shule, kazi za nyumbani za nyumbani.
Nafasi ya kutumia message kupitia 0710154242. Tuambie, wakati kwenye mishemishe zako ama kwenye haso zako ukipitia msongo wa mawazo unapambana vipi? Kuna hao wenzetu wanasema hello happiness, yani mada ya leo imenitafuta mimi. Mimi nasoma lakini hapo hapo nina duka langu la mtandaoni.
Au sio?
Mwanafunzi huyo anauza hereni na pochi. Kupambana na stresi za dharura, wateja, wakati mwingine una presentation ni changamoto kwa kweli.
Ndio.
Kwa mfano kesho asubuhi nina mtihani mzito sana.
Big times.
Kupambana na hali hii nimejifunza kuwa na ratiba ngumu. Muda wa darasani siwazi biashara, na muda wa biashara siwazi vitabu, na nikizidiwa napiga zangu usingizi.
Anza. Okay. Ah, safi.
Yeah.
Sasa kama ndo hivyo bwana, mwingine anasema happiness na kusaga mambo vipi?
Mambo poa.
Sisi mafundi makanika huku gereji kila siku ni kupambana na stress. Unamwambia mteja wa gari itakuwa tayari saa 10, spare inachelewa kufika, mteja anakuja, kesi inakuwa juu. Kama nesi wa zamu unaambiwa hiyo. Mimi nikiona stress imezidi huwa naacha spana chini na kunywa maji baridi kwanza, kisha nawasha redio nasikiliza, au sio, ili akili itulie. Stress hazikimbiliki mtaani. Kwa mtaani kuna changamoto.
Namna hiyo. Alafu mafundi mimi kiukweli kweli baadaye tuna ugeni wa fundi awards hapa, lakini hawa mafundi wanaongoza kwa kuwapa watu stress mtaani.
Na wewe Mafundi wa garage?
Mafundi hata wa nyumba. Wewe fundi nyumba unategemea amalize mapema ili uhamie nyumba yako hivyo hivyo ilivyo. Anakwambia oh, simenti ilipanda bei, na mahesabu aliyokupa ni tofauti.
Nyinyi mnawezaje kujenga?
Alafu kuna wengine kujenga hata chumba kimoja umejenga babu.
Chumba kimoja fundi anakusumbua? Fundi gani anakusumbua chumba kimoja? Sasa katika mishe zako za kila siku ndugu yangu, biashara, kazi, masomo, harakati zozote za kimaisha, tuambie unaweza vipi kupambana na msongo wa mawazo? Au hata kama mwenye nyumba anakusumbua, tuambie mimi mwenye nyumba yangu ndo ananisumbua. Si ndio bana eh?
Yes.
Basi sawa, don't go nowhere.
Yes.
Tukirudi hapa sisi tunakuja zetu kwenye tobo.
Alright. Na kama wewe ni fundi usibanduke hapo.
Aha.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu, mboga naileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Upepo wa bahari ya burudani unapovuma, tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown TV. Kwa heshima ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV inakushika popote ulipo. Crown TV tupo mwaka wa mbele, imewashika.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu, mboga naileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Upepo wa bahari ya burudani unapovuma, Tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown TV. Kwa heshima ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV inakushika popote ulipo. Crown TV tupo mwaka wa mbele. Imewashika. Pepo wa bahari ya burudani unapovuma, tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown TV. Kwa heshima ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV inakushika popote ulipo. Crown TV tupo mwaka wa mbele. Imewashika. Pepo wa bahari ya burudani unapovuma, tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown TV. Kwa heshima ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV inakushika popote ulipo. Crown TV tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Crown FM, Dar es Salaam. Makofi mengi kwa wana wa kifalme. 92.1. Hapa risasi zimewashika.
Upepo po falmeni wewe.
Watati, oh, watatupenda.
Watati Tintapati. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Hivi unafahamu kwamba sekta isiyo rasmi ikiwemo hawa mafundi wetu ambao tumewazungumzia hapo mwanzoni wanachangia takriban asilimia 22 mpaka asilimia 30 ya pato la taifa. Mnawachukulia poa eh? Siwachukulie poa. Huo ni kwa mujibu wa data za Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Lakini changamoto kubwa ambayo inalalamikiwa kwa mafundi ni na wateja wao ni uaminifu. Sasa changamoto hii inatatuliwa leo. Wakati mwingine fundi apokei, unapata stress. Ya Kusaga, wakati tunaongea mwanzoni pale ulikuwa unaongea kuhusiana mambo ya msongo wa mawazo. Mtu anakutana na stress, fundi vipi?
Unakaa bwana fundi, mimi ndo nataka kwenda kuoa, suti vipi, fundi hapatikani.
Sio mchezo.
Stress hiyo ndugu yangu.
Changamoto sana. Ili usikutane na hayo yote basi sikiliza AUSIO right now.
Aha.
Welcome back, ni wakati sahihi wa Tobo, TOBO, na tulikuambia tuna jambo letu kubwa sana leo hii. Tupo na waandaaji wa Fundi Awards. Hawa jamaa wametambua na kuelewa thamani ya fundi katika maisha yetu. Bwana, kushoto kwangu hapo unamuona ni Maki Mdachi, yeye ni katibu wa Fundi Awards, lakini kulia kule tuko na anaitwa nani huyu, Frederick Msonga.
Msonga.
Sasa ukisikia mratibu mkuu asiyekuwa na mvi ndo huyu. Yaani vijana bwana, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Yule Kusaga unayemuonaga mtandaoni ndo huyu bwana.
Mimi hapa.
Sasa
Karibuni sana. Mimi natamani kufahamu kwanza, ni vijana bado na mmemwazia fundi kumpa tuzo. Ni watu wachache sana wanamwazia fundi. Tumeona tuzo nyingi Tanzania, lakini ni mara yangu ya kwanza naisikia Fundi Awards. Hebu tuambie kitu gani ambacho kiliwasukuma na mkaamua kuanzisha ama kuja na hii Fundi Awards? Nianze na mratibu mkuu ama katibu?
naweza kaanza na mimi.
Twende na mratibu.
Sawa kabisa. Kwanza kabisa ningependa kuiambia jamii kwamba au Watanzania wazima kwamba fundi au mafundi ni watu wa muhimu sana katika jamii yetu. Tunaona mafundi wanajenga nyumba nzuri ambazo zinatugea sisi malazi au sehemu ya kukaa na kupumzika, na vile vile wanatutengenezea nyumba kwa ajili labda kwa kupamba na nini, kwa hiyo inatuletea muonekano mzuri wa nyumba zetu, hata na mji na Tanzania nzima, kwa sababu tunaona nyumba ni nzuri, nyumba ni nyingi, majengo ni makubwa, yanavutia.
Yeah. Yes. Yes.
Kwa hiyo tumeona kwamba hawa mafundi wanafanya kazi nzuri sana katika jamii, lakini hawajapata ile thamani, hawajatambulika. Unaweza ukapita sehemu ukaona nyumba ni nzuri sana lakini fundi humjui.
Malalamiko ni mengi kuliko hongera.
Yes, kwa hiyo
Karibu na mic kidogo.
unakuta hawafahamiki, hawatambuliki, hawapewi ile heshima yao ambayo wanahitaji kupewa. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba hawa watu ni watu wa muhimu katika jamii na wanafanya jambo la msingi sana katika jamii. Kwa hiyo tukajiunga vijana wa Tanzania, tukasema tuweze kuwatambulisha na kuwaonyesha katika Tanzania hii kwamba kuna watu ambao ni mashuhuri wanafanya kazi nzuri katika taifa hili.
Nice. Nimeipenda hiyo. Katibu, nirudi kwako. Mtu anasikiza Crown FM sasa hivi, anatamani kujua pengine ni fundi au sio fundi, ni mtu wa kawaida. Akiwa ni fundi anaweza vipi kushiriki, na mtu ambaye sio fundi anashiriki vipi kwenye Fundi Awards? Inafanyika tarehe ngapi?
Ndio, mtu ambaye anakuwa ni fundi, ushiriki wake ulianza tangu hapo awali, tangu mwaka jana mwezi wa 11 ilikuwa kipindi cha registration. Lazima ushiriki kwa kujiregister. Alafu ukishamaliza kujiregister, kuna timu ambayo ya engineers wetu wanafanya vetting.
Anajisajili wapi?
Kujisajili, ziko njia ya kujisajili, njia ya WhatsApp.
Okay.
Anatuma kazi zake, kuna linki na WhatsApp. Anatuma kazi zake, anatuma majina yake, anatuma na location na sehemu ambayo yupo. Hii ni kwa ajili ya Tanzania nzima, sio Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo akishafanya hivyo, ile system tunafanya vetting, tunapunguza, tunaangalia kazi ambazo zimetumwa. Unaona kabisa hii kazi, vetting inaanza kwa mara ya kwanza, unaona kabisa hii kazi ni nzuri, hii kazi inaendaje. Baada ya hapo wanafanya shortlist, alafu wanaenda kutembelewa wale ambao watashiriki kwenye kinyang'anyiro
Kwa mnafika kuangalia uhalisia.
kabisa, kwa sababu kwa sasa hivi mavishoka ni wengi sana ambao wanatumia picha za watu kufanya kama kazi zao.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima twende tukajiridhishe.
Nice.
Baada ya hapo ndo inaanza kupigwa kura. Sasa wale ambao sio mafundi wanashiriki kwa njia ya kupiga kura.
Okay.
Ndio.
Nimeipenda hiyo. Kusaga anatamani sana kuja kwenye event na alikuwa na swali lake. Kusaga, I think it's your time.
Mimi sasa ambacho naomba niulize, mafundi wapo wengi. Mliwahi kupata mrejesho wowote kwa wale ambao walishawahi kushiriki labda tuzo za mwaka jana na watu wakatupa testimony kwamba bwana, mimi niliwahi kuwa fundi hapo na huo mchongo umenisaidia 1 2 3?
Yes, naweza nikasema kwamba testimony zipo zinakuja nyingi, na leo tumekuja na testimony mojawapo ambayo ni mshindi wa tuzo ya fundi bora wa kiume wa mwaka 2024 2025.
Na leo naona mmekuja na testimony. Shuhuda. Okay.
Na sio hicho tu kwamba kuna simu tunapokea message kwamba tunashukuru Fundi Awards imeweza kututambulisha katika jamii yetu ya Tanzania, na mpaka sasa hivi naenda kufanya kazi nje ya mkoa na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Tungekuja na jopo zima waloshinda kwa tu, yes, ingejaa kwa wale watu ambao walishinda mwaka jana, lakini wengi wao wako mikoani wanafanya kazi zinginezo ambao wamepata.
Studio ingejaa. Wow.
Huyu tena tumempata kwa sababu tu amerudi tena jana.
Wow.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuna namna ambazo mafundi wameweza kunyanyuka na kufahamika katika Tanzania au katika jumuiya yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo tunasema kwamba pia wasubirie kwamba vitu vinakuja vizuri na vitakuwa vingi zaidi.
Sawa sawa, mambo kwa ushahidi. Tumkaribishe fundi Alois Shirima ambaye alikuwa ni mshindi wa mwaka 2024-2025, si ndio?
Yes.
Fundi Alois Shirima, karibu sana.
Fundi karibu bwana.
Kwanza tumpokee na makofi yake.
Fundi karibu.
Atuambie Fundi Awards imemsaidia vipi?
Fundi hapo.
Anakaa wapi hapo?
Fundi
Akae pale afu atumie mic hiyo, eh?
Yes, sawa.
Okay.
sawa.
Sawa sawa. Fundi Alois Shirima, kwanza tukupongeze tena, hongera kwa ushindi. Kazi zako tunaziona mitandaoni, tunakufuatilia, tunakuona. Hongera sana.
Nashukuru sana na nasema kwangu mimi nilikuwa natamani sana siku moja nifike Crown FM. Kwa sababu
Sogezea mic kidogo.
mimi ni moja ya fundi ambaye nimefanya vipindi. Sasa hii ndio redio yangu nilikuwa natamani nifike, kwa sababu redio zote Tanzania nishamaliza. Hii ndio redio yangu ambayo ilikuwa imebakia kufanya vipindi. Maana
Karibu sana, tuambie Fundi Awards toka umepokea ile tuzo imekusaidia vipi wewe kwenye kazi zako, na nini thamani ama mchango wa Fundi Awards kwenye maisha yako?
na yes, kwanza mimi huwa ni Ni mtu ambaye kwa Tanzania hii taifa, mtu akiamka asubuhi lazima amsikilize Shirima kama maji ya kumezea dawa, kama mtu ana pressure. Kitu ambacho naweza nikasema kwamba kwa Watanzania wengi, watu wengi wanapenda kuchukulia kila kitu poa poa. Na ndio maana unaona wanakuja watu kama hawa wanaibuka kuanzisha tuzo.
Sawa.
Hakuna mtu aliyekuwa anajua kwamba Tanzania inaweza ikaja ikatokea hata siku moja akatokea watu ambao wanaweza kuwakumbuka mafundi.
Sawa.
Mimi nilikuwa naimba sana kwenye mitandao kwa sababu peji yangu pia ina watu milioni 1.
Oh.
Sasa yes, ni mafundi wangapi ambao wanatembea na kijiji kama Shirima Ujenzi Bora Tanzania? Lakini hii tuzo naweza nikasema tokea nimechukua tuzo, unajua tuzo ni zawadi ambayo anapewa mtu, lakini kitu kinachokufanya wewe ufanikiwe kama fundi ni juhudi zako mwenyewe.
Ndiyo. Sawa.
Na ndio maana huwa siku zote niliwaambia tuzo ipo kama kumtambulisha mtu kwamba ni bora, lakini isifike hatua ile tuzo ikakufanya wewe ukabweteka au ukashindwa kuongeza juhudi.
Inakutia motisha.
Yes, inakutia motisha. Kwanza iliniongezea watu. Tokea nimechukua tuzo ya fundi bora wa mwaka, nilichukua tuzo yangu nikiwa na watu 800,000, lakini ukiangalia watu wanaendelea kuongezeka kwenye peji ya Shirima Ujenzi Bora Tanzania.
Okay. Nice.
Kwanza unaposikia kwamba huyu amebeba tuzo ya fundi bora wa mwaka, alafu kikubwa watu wanajua kwamba ni kijana ambaye nilitoa mpaka historia ndogo kwamba nilitoka kwetu na miaka 13. Nilitoka kwetu na miaka 13. Kwa hiyo inafika hatua taifa linaona kijana ambaye ametoka kwao, amepambana mpaka amefikia hapa, Tanzania nzima inamwangalia kufanya kazi bora, na wanaibuka watu ambao wananipa mimi tuzo ya fundi bora.
Wow.
Unaonekana ni namna gani wameamua kusimama kwenye haki. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi tuzo kwamba Shirima alitoa hela ili aweze kupata tuzo ya fundi bora wa mwaka. Wapo watu walikuwa wanalalamika sana kwenye mitandao. Lakini mimi niseme tu, kati ya mtu ambaye nilipokea simu siku ya mwisho ya kuja kupokea tuzo naweza nikawa ni Shirima Ujenzi Bora.
Oh.
Nilipigiwa simu siku ya kwanza kwamba unastahili kushiriki na ili uweze kuwapostia watu linki ya kukupigia kura. Na mimi niliposti mara moja tu, kwa sababu mimi nikiweka kitu kwenye peji yangu wanaofuatilia ni malaki ya watu.
Okay.
Mwisho wa siku mmekuja kupigiwa simu. Mimi nilipotoka nyumbani kwenda ukumbini, nilijua hii tuzo kwamba nitabeba mimi Shirima Ujenzi Bora Tanzania. Kwa sababu gani?
Yeah.
Mimi sikuangalia tu ujenzi bora. Ni moja ya kijana pia anajihusisha sana na jamii, natoa misaada kwenye barabara za mitaa, natoa misaada kwenye vituo vya watoto yatima.
Ubora wako umethibitika.
Yes.
Tutarudi hapo fundi, na nimependa ulivyokuja kabisa na kuonesha kwamba bwana mimi ni fundi. Msikilizaji, bado tupo na Maki Mdachi ambaye ni katibu wa Fundi Awards, tuzo kwa ajili ya mafundi, lakini pia tuko na Fredrick Msonga, mratibu mkuu asiyekuwa na mvi.
Msonga.
Kijana mdogo kabisa, na tumefurahi kweli kupata ujio wenu kusaga event.
Naam.
Unataka kwenda kwenye event, uliza sasa tarehe ujue vizuri, na tunawakabidhi.
Bana, sasa brother Mdachi utanijibu hapo. Event hii ni saa ngapi? Yani details zile kwamba mimi nataka kuja sasa. Na kujaje, ni wapi, saa ngapi, alafu tu wrap up hapo, tuambie pia vigezo viwili vitatu vya mwisho ili mtu ambaye anasikiza sasa hivi labda anataka kumpola ndugu yangu tuzo pale na aseme kwa vigezo hivyo na mimi nimo. Karibu.
Ndio. Event itakuwa pale PSSSF complex
Okay.
hapo nani karibu na Mlimani City. Jengo jipya lile, floor ya kwanza pale.
Okay.
Itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 13.
Jumamosi tarehe 13, maanake Jumamosi ijayo.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo tuwake pale saa ngapi?
Event zetu zinaanza kuanzia saa 11 jioni
Nice, muda mzuri kabisa. Unaruhusiwa kuja na mwenzako.
kabisa.
Fundi atumalizie kutuambia unahisi raundi hii ameshiriki huyu kweli?
Hapana, kwa kuwa kunakuwa na miongozo kwamba yule alioshiriki na kushinda kwa mwaka uliopita inakuwa sio vema zaidi kuweza kushiriki tena, kwa sababu lengo letu sisi ni kuweza kunyanyua mafundi. Kwa hiyo angeondoka na jopo tena tungemkosa mtu wa kumnyanyua mwingine.
Kabisa.
Lakini tunaangalia tu na ile hali ya shiriki au kuweza kushiriki kwenye zile tuzo. Ni yule fundi ambaye kama tunasema tunanyanyua mafundi wadogo.
Yes.
Amekuwa mtu mkubwa.
Yes.
Kwa hiyo naye anaweza akakaa akaweza kuwafundisha na kuelekeza wengine ambao wako chini. Kwa hiyo yeye akuwa ameweza kushiriki, amewaachia pia vijana waweze kushiriki, na vile vile tunataka kunyanyua mafundi mbalimbali. Yes.
Iwe free and fair. Kwa mtu ambaye hajawahi kusikia kuhusiana na mambo ya tuzo za fundi ama Fundi Awards, leo hii ndo kwa mara ya kwanza anawasikia.
Free and fair.
Ongea naye.
Mwambie kuhusiana na mambo ya Fundi Awards, lakini pia mpe mwangaza halisi ajue thamani ya fundi kwenye maisha yake.
Okay, kwa labda kwa ufupi tu unaweza kusema mtu akajiuliza Fundi Awards ni nini na inajishughulisha na nini? Kwamba kabisa Fundi Awards ni jukwaa linalojishughulisha na uandaaji na ugawaji wa tuzo.
Sawa sawa.
Lakini sisi hatumtafuti mtu kumpa tuzo. Yeye mwenyewe na juhudi zake na kazi yake aliyokuwa amefanya na namna ambavyo atakupigiwa kura kama alivyosema ndugu katibu, ndio itamfanya yeye aweze kupata ile tuzo.
Nice.
Kwa hiyo kama alivyokuwa ameongelea katibu, hiyo ni Fundi Awards ni nini, na vile vile kuna hatua ambazo mtu akitaka kushiriki anaweza akazipitia, ambao sasa hivi tuko kwenye hatua ya pili kutoka mwisho.
Okay.
Kuna hatua ya kwanza ambayo ni usajili, kwa ambao tunavyosema ndugu katibu, kuna njia mbili za kujisajili, kwa njia ya tovuti na njia ya WhatsApp.
Yeah.
Na sasa hivi tumekuja kidigitali zaidi. Mwaka jana hatukuwa na hizi process zote za namna, ilikuwa ni process za kawaida tu. Pia tukitoka hapo, wale tunaowapata mafundi wanaweza wanapita kwenye mchujo, kwa sababu sisi kwenye jopo letu la Fundi Awards kuna maengineer pia ambao vitu vinaonekana, na wale baadhi yao wengine tunawatembelea kwenye site zao wanaofanya kazi kuweza kuhakikisha.
Yes. Okay. Mitandaoni mnatumia nani gani ili mtu aweze kupata taarifa zaidi huko?
Yes, tunatumia Fundi Awards, fundi_awards kwenye mtandao wa Instagram.
Okay.
Na mpaka sasa hivi tuko kwenye hii hatua ya kupiga kura ambayo ni hatua ya pili kutoka mwisho, ambayo ya mwisho ni kwenda kupewa tuzo kwa siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 2026 kwenye ukumbi wa PSSSF Commercial Complex, floor ya kwanza, barabara ya Sam Nujoma.
PSSF. Sawa sawa.
Yes, na pia kama tunawaambiaje pia Watanzania ni kwamba wategemee mazuri katika tuzo hizi.
Yes.
Kutakuwa na burudani za kutosha, kutakuwa na vitu vya kutosha, kutakuwa na waimbaji, kutakuwa na wachezaji na vitu kama hivyo.
Wow.
Kama waliokuwa wamefika mwaka jana wanaweza kuwa waliona kwamba shughuli ilikuwaje kwa mwaka jana. Lakini vile vile ningependa pia kutoa shukrani zangu kwa mafundi ambao wameweza kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunavyoelekea hatua za jioni.
Yeah.
Mimi naziita hatua za jioni kwa sababu bado wiki moja tuweze kufika tamati ya shughuli yetu.
Yes.
Kwa hiyo mafundi wa Tanzania tunawashukuru kwa kuweza kuipokea Fundi Awards vizuri, na lakini vile vile kwa kuongeza ningependa kwenye shukrani ningependa pia kuwashukuru Wizara ya Ujenzi ambao pia iko na sisi katika shughuli mbalimbali sasa ya mwaka jana na mwaka huu pia watakuwepo.
Tumalizie kwenye shukrani hapo. Okay.
Wizara ya Fedha ambao ni wanashukuru pia wataweza kuwepo. Watakuwepo NAF, Ronix Premium Quality, CCIT Tanzania, CSW Tanzania, JK White Cement Africa, Sika Tanzania, Fenix Investment, Arkani Enterprises, Nomax iTech, Femso General Enterprises na vile vile bila kuwasahau Crown Media kwa kuweza kutufikisha sehemu hii na kuweza kuwafikishia taarifa wa Tanzania katika media hii.
Sawa sawa. Yeah.
Shukrani sana.
Karibuni sana, karibuni sana Fundi Awards, Maki Mdachi pamoja na Frederick Msonga.
Asante sana.
Umekuwa na wakati bora sana kuwa nanyi. Kikubwa zaidi kumuona Fundi Alois Shirima siku ya leo ni wakati mwema sana. Hongereni sana kufanya kazi nzuri. Fundi Alois, muda wetu sio rafiki, lakini kwa dakika moja, uliwahi kukutana na msongo wa mawazo kutoka kwa mteja? Maana mafundi kwa dakika moja sana, muda ni mdogo sana.
Naam. Kwa kuwa muda wetu Yes, kwa kuwa muda wetu umetupa mkono, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Tunawalalamikia sana.
Unajua unapoingia kwenye ufundi, unataka uwe fundi mkubwa, ni lazima ukubali kwamba unahitaji kuwa mtoto kwa wale wateja ambao unakutana nao. Unajua leo hii mteja anaweza akaja kwako, anachotegemea kwako asilimia kubwa kwa wateja wengi ni majibu ya kile ambacho anachokitarajia kutoka kwako.
Umekuwa fundi kwa muda mrefu, nipe siku moja ambayo ilikuwa ngumu sana kwako na mteja.
Siku ambayo imekuwa ngumu, sijajua kwa sababu Mungu alinileta kuja kutumikia ujenzi, sijawahi kukutana na siku ngumu ambayo itaninyima mimi kula chakula nyumbani.
Lakini wewe fundi ndio unawasababishia wateja.
Hata kuwasababishia wateja bado kwangu mimi naona kama kuna changamoto. Unajua mimi nasema kazi yoyote unaiona bila ila changamoto, lakini ukisema kwamba kuna mteja alishawahi kunifanya mimi nikashindwa kulala usingizi, hajaitokea.
Ina changamoto zake. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Basi hao ndio Fundi Awards pamoja na ushahidi kwa macho ndani ya Crown FM. Kama wewe unasikiza show right now, tuambie ni mambo gani ambayo umewahi kukutana nayo kwenye mishemishe zako yakakuletea msongo wa mawazo. Kwa leo tuishie hapa, tutarudi tena baadaye kwa ajili ya kibubu cha maarifa na mtaalamu wetu. Lakini kwa sasa wakati Fundi Awards wanaondoka, basi tusuuze nafsi kidogo.
Makofi mengi kwa wana wa kifalme.
92.1. Hapa risasi zimewashika.
Upepo upo falmeni wewe.
Watati. Tintapati. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Yangu bandika ugali tu mboga naireta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio. Karibu kwenye michongo ya live, sehemu pekee ambapo kitaa kinakukutanisha na nondo za maarifa. Hapa ubongo unapigwa msasa, hazipigwi porojo. Zinapigwa hesabu za life, kuanzia haso za kila siku hadi fursa za kuibadilisha game plan yako. Unataka kujua pa kuchora, pa kuwekeza dusko au pa kuibuka na idea kali? Tulia hapa hapa kwenye Kibubu cha Maarifa. Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Yangu bandika ugali tu mboga naireta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Upepo wa bahari ya burudani unapovuma, tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown TV. Kwa heshima ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV inakushika popote ulipo. Crown TV tupo mwaka wa mbele. Imewashika. Imewashika.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Yangu bandika ugali tu mboga naireta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Upepo wa bahari ya burudani unapovuma, tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown TV. Kwa heshima ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV inakushika popote ulipo. Crown TV tupo mwaka wa mbele. Imewashika. Upepo wa bahari ya burudani unapovuma, tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown TV. Kwa heshima ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV inakushika popote ulipo. Crown TV tupo mwaka wa mbele.
Mzuri tu wa Kipchoge kutokea pale Kenya. Huyu jamaa anakimbia mpaka sio vizuri. Nyashinski ametoka kumtaja pia kwenye nyimbo yake ya Marathon Runner. Mimi imani yangu ni kwamba wewe uwe mchapakazi ama mfanyakazi, umeajiriwa katika sekta rasmi ama isiyo rasmi, utakuwa umesuuza tu nafsi yako kwa kibao ambacho kimetoka hewani. Lengo kuu ni kuhakikisha unapata burudani na si msongo wa mawazo tena. Pia umetoka kuwasikiliza wataalamu wa Fundi Awards ambao wenyewe wanatoa tuzo spesheli kwa ajili ya mafundi. Wewe una fundi wako yoyote ambaye unasema da, fundi wangu mimi namwaminia, au fundi wako ni kama Tambwe? Karibu sana kwenye Kibubu cha Maarifa.
Tambwe fundi wa nini hujaniambia?
Fundi mialiko.
Au fundi Samueli mtamboni. Okay, kabla hatujakuambia katika dumu letu la kibubu cha maarifa leo tumekuandalia mtaalam gani? Leo tunauliza katika mishe zako wewe, biashara, kazi, masomo ama harakati zozote za kimaisha ambazo unafanya, unaweza vipi kupambana na msongo wa mawazo? Kitaalam kwenye kibubu cha maarifa tunaye mshauri. Lakini kabla hatujaenda kwa mshauri Kusaga, nisome some of the message kutoka kwa wasikilizaji wetu. Kuna huyu anasema, salute sana timu AUSIO, stress kubwa ya mfanyakazi hapa Dar es Salaam inaanzia asubuhi pale kwenye foleni, na jioni tena pale kwenye foleni, bado ofisini namba has balance.
Ndio. Namna hiyo.
Huwa najitibu hizi stress kwa kusikiliza redio ama kuingia Instagram kuperuzi peruzi nikiwa kwenye usafiri, na weekend nikiwa mapumziko bwana, mimi sitaki kabisa kugusa simu ama barua pepe.
Do. Watu bosi ambaye anakutafuta weekend, tafuta kazi nyingine ndugu yangu. Sauti sana kwa timu ya AUSIO. Yeye anasema stress zangu mimi nazipeleka mtandaoni. Mteja anasumbua kuuliza bei tangu asubuhi, anatuma picha 50. Alafu jioni anakuambia asante nitakujulisha. Hapo ndipo stress zinapoanza. Mimi nikiona hivyo nakula kwanza chakula kizuri. Alafu ukiamka akili inakuwa imerudi upya. Sasa bwana, hii ni AUSIO ya Crown FM. Mimi hapa ni mtaalamu wako na wataalamu wengine ambao tuko hapa kwa ajili ya kusikilizana, lakini mtaalamu huyu kwanza tuambie yeye anaitwa nani, lakini akishamaliza kusema anaitwa nani, naomba atuambie jambo moja. Msongo wa mawazo ni nini? Una athari gani kwa binadamu pamoja na jamii inayomzunguka?
Hello, habari. Kwa majina naitwa Sarafina Wilson and by professional I'm a counseling psychologist, a social worker and a certified children coach. Tuongelee kuhusu msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni lile shinikizo la kiakili, kimwili, kihisia ambalo mtu analipata. Msongo wa mawazo unaweza kusababishwa na changamoto kama vile magonjwa, mabadiliko, changamoto mbalimbali, maumivu. Kwa hiyo unaona msongo wa mawazo unasababishwa na vitu vingi sana ambavyo vinatuzunguka, ni vitu vyetu vya kila siku. Usipopata maumivu unaweza kupata changamoto, ukapata hasara. Kwa hiyo unaona jinsi msongo wa mawazo una operate kwenye maisha yetu, lakini unaweza kujicontrol usiupate. Hivyo hizo nilizozitaja hapo ni hali tu ambazo zinaweza zikasababisha msongo wa mawazo. Wewe kama mfanyabiashara au wewe kama mwanafunzi au mwajiriwa,
Kitaalam bwana, msongo wa mawazo unaweza ukasababishwa hata na mtu wako wa karibu.
Aha.
Alafu wakati mwingine Kusaga ananichukulia poa, mnaniona mnaona kama niko fiti, lakini msikute nina msongamano wa mawazo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema wewe ni kagonjwa.
Unajua ugonjwa wa afya ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Bahati mbaya tu ni kwamba yani hamna sehemu ya kuipima maabara.
Akili haiwashi. Hamna sehemu ambayo sema akili inauma sana, ngoja nikune hapa.
Akili haiwashi.
Akili haiwashi. Nawasha fuvu.
Bwana mtaalamu, natamani sana kufahamu kutoka kwako, kama mtu anatusikiliza sasa hivi ni mfanyabiashara ama mfanyakazi ama mwanafunzi, tumewasikia vile ambavyo vinawachanganya huko kwao, anaweza vipi kupambana na msongo wa mawazo? Kuna kitu kigumu ambacho anakipitia, aanzie step gani, amshirikishe nani ili atoke kwenye huo msongo wa mawazo?
Wewe kama mfanyabiashara au wewe kama mwanafunzi au mwajiriwa, unaweza kupambana na msongo wa mawazo kwa namna tofauti tofauti, kwa kufanya mazoezi, kula lishe bora, kulala mapema, lakini pia kuongea na watu. Ingawa sasa hivi watu wanatengeneza kauli kwamba sijui ni bora ukawe mwenyewe, sijui bora ukajitenga, lakini wakati tunatengeneza kitu kinaitwa kuongea na watu, kusocialize, kilikuwa kina umuhimu sana kwa sababu tunakimbia matatizo kama hayo, msongo wa mawazo, depression, anxiety, tunakimbia vitu kama hivyo na disorder zingine nyingi. Kwa hiyo kuongea na watu pia ni namna jinsi ambavyo unaweza ukapambana na msongo wa mawazo. Lakini zaidi pia unaweza ukatafuta activities mbali na kazi unayoifanya, ukajuno, ukakutana na activity ndogo ndogo, watu wanafanya ka session mahali, ukafanya kuwa na psychologist, social worker au counselor, kama jinsi ulivyokuwa na daktari anaweza kukusaidia namna gani schedule vitu vyako hivi. Kwa hiyo unaweza kupambana na msongo wa mawazo kwa namna tofauti tofauti. Nataka kuambia kwamba jinsi afya ya mwili ilivyo muhimu, tunasema physical health, hata mental health ina umuhimu wake.
Okay, so kiufupi hatua zipo. Sasa bwana, mimi natamani kufahamu mtaalam, kuna scenario gani mbaya zaidi ambayo wewe mwenyewe binafsi umewahi kukutana nayo kwenye huduma yako juu ya msongo wa mawazo?
Mbaya zaidi ambayo mimi nimewahi kukutana nayo kwenye swala zima la huduma ninayoitoa, ambayo mgonjwa wangu alipata msongo wa mawazo, kabla ya mimi kupelekwa pale kumtibu yule mgonjwa, nilikuta tayari ameshafariki. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kutibu Familia yake. Sasa unaona jinsi msongo wa mawazo unavyoathiri, kwa sababu kama yule mtu amefariki, familia yake ilikuwa haijui nini anapitia. Walikuwa wanasema amechanganyikiwa, haogi, haongei na watu, anajifungia tu ndani, hali chakula hivyo. Lakini kumbe yule mtu alikuwa na msongo wa mawazo. Sasa ile familia ilivyofariki, wakauona umuhimu wa psychologist na counselor. Kwa hiyo tulipofika pale, ikabidi tena nianze kufanya counseling kwa ile familia ili na wenyewe wasipate nini msongo wa mawazo. Of course ilikuwa ni situation ngumu kwa sababu wale walikuwa wanaamini yule ndugu yao amelogwa, lakini kwa zile dalili ambazo walinipa yule mtu jinsi alivyokuwa anaonekana, alikuwa ni mtu smart, alikuwa anafanya kazi sehemu, lakini over suddenly tu akawa hatoki nje, haongei na watu, haogi, analia tu bila sababu. Na wenyewe wakawa wanaona ni kitu cha kawaida, wakawa wanasema ndugu yetu amelogwa, ndugu yetu amelogwa, lakini kiukweli yule mtu alikuwa anapitia changamoto ya afya ya akili ambayo tunaiassociate kama ni msongo wa mawazo. Mimi mwenyewe personally kama mtu ambaye ninatoa hii huduma, mimi kipindi fulani nimeshawahi kupitia msongo wa mawazo kwa sababu mimi nilipoteza kiasi kikubwa cha pesa. Kwa kweli ilikuwa ni hali ngumu. Yaani wanasema viatu kama hujavivaa huwezi kujua kama vinakubana au vinakutosha. Kiukweli ni hali ngumu sana sana, na mpaka ukatoka kwenye hiyo hali inachukua muda, kwa sababu tunasema kupona ni kila siku, na kiukweli mimi ilibidi nijihangaikie. Kuna wakati inafika unakata tamaa, kuna wakati unafika huwezi kufanya chochote, lakini mimi nilitumia njia ya kuongea na watu kwamba bwana, mimi sasa hivi ninapitia hichi na hichi.
Aha, unaelewa au na wewe una msongo wa mawazo?
Mimi unanipa msongo wa mawazo kwenye au sio ni wewe?
Mimi tena? Nimefanyaje?
Tazungumza vizuri.
Afu wewe. Mtaalamu, kiukweli niseme tu asante kwa vile ambavyo unatolea madini hapa ndani ya Kibubu cha Maarifa, lakini pia ningetamani niulize hichi kitu. Au niulize kabisa nisije nikawa na msongo wa mawazo. Ikitokea ndio umeshatumbukia kwenye huo msongo wa mawazo, yani sasa hivi mimi sisikii, sioni na sipati usingizi, kwa sababu kuna stage mpaka upate usingizi. Unawezaje kutoka mwenyewe au ni mpaka umshirikishe mtu ili uweze kutoka? Nataka kujua namna ambayo naweza nikatoka mwenyewe salama kabisa.
Vitu ambavyo unaweza kuvifanya ukikutana na changamoto. Ukikutana na changamoto, usitafute changamoto nyingine. Anza na hii ulionayo. Anza kutatua tatizo ulilonalo. Shida yetu ni moja. Ukipata changamoto unaiweka kama kiporo. Nitakupa mfano. Akili yako inakuambia ukipata changamoto hapa sasa hivi, nitafanya baadaye. Usiwe mtu wa kufanya baadaye. Anza sasa hivi. Unadaiwa kodi, anza kutafuta namna gani utatatua swala la kodi. Usiongeze tatizo juu ya tatizo, usiache viporo vya matatizo. Tatua tatizo, jihangaikie. Napenda sana kusema hili neno, jihangaikie. Tafuta msaada. Usisikilize watu wanasema eti oh, kuambia watu mambo yako wataanza kazi. Hakuna, tafuta msaada sahihi. Kama unaona msaada ni kulia, lia. Kwa wakati huo unasikia kulia, lia. It is very okay. Unataka mtu kuongea, tafuta mtu sahihi wa kuongea naye. Usiache vitu vikawa vikubwa. Sasa vikiwa vikubwa unazalisha kitu kinaitwa trauma. Na wengi wetu tuna denial. Una tatizo fulani unasema yani physically unajua kabisa una lile tatizo, lakini psychologically unalikataa lile tatizo. Ni sawa sana hawa watu ambao unakuta mtu katumiwa pesa, ana screenshot ile pesa pa anaweka status, lakini kumbe ile pesa iliyotumiwa ilikuwa ni kwa ajili ya kutatua matatizo fulani, lakini kwa sababu lazima aonyeshe huko nje, anajaribu kutafuta kitu kinaitwa approval huko nje, ana approve kwamba yeye hana tatizo fulani, ingawa ile pesa ilikuwa ya kutatua tatizo fulani. Wewe una changamoto fulani, una changamoto ya mahusiano, lakini tukikuuliza hapa una mahusiano, mimi nina mahusiano, yule kaka ananipenda sana. Uongo. Hivyo ndio jinsi unavyozalisha sumu ambayo inaenda kutengeneza msongo wa mawazo. Kwa hiyo kama una tatizo leo, hebu jaribu kulitatua lile tatizo. Yaani mimi nitawaambia hakuna njia nyingine ya kutatua changamoto yako kama wewe mwenyewe hautakuwa tayari. Achana denial. Una tatizo sasa hivi, unakabiliana na tatizo la kiafya, pambana na ile tatizo la kiafya, usiliache, hangaika nalo. Utafanyaje? Niseme na nani? Nani anisaidie? Nani anishike mkono? Niende kwa nani ili upate suluhisho?
Bwana sasa H2K ushamsikia mtaalamu ambavyo amesema. Kuna hatua, kuna watu unaweza ukawashirikisha ukiona mambo labda ni magumu, kuna wataalamu, kwa sababu unajua mwanao ambaye unaweza ukahisi ni safe space yako, na yeye mwenyewe pia ana visanga vyake. Kwa hiyo yani anaweka matatizo yake pembeni, asolve ya kwako.
Sawa sawa.
Tukirudi hapa tunaye Rich Kiza, Mr. Body Feint.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu mboga naileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Weka files zote. Weka files.
Nirudie tena. Okay.
Weka.
Weka files zote pembeni.
Sasa ni zamu ya lineup.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of the world.
Line up na Rich Kiza, Mr. Body Fans. Oh, yeah.
Happy kusaga na happy kusaga eh? Basi ni happiness Kisamo na kusaga hapo kwa fasi ya doa, au sio? Bana, bonge moja la show au sio? Time hii hapa. Hebu niambie Tambwe yuko wapi hivi? Sijamsikia ni takriban wiki ya 7. Basi tukitoa 7 toa 2 au 7 toa 5 nabaki wiki 2. Tambwe mtafuteni mniambie alipo. Kama hii show ameiacha aseme, maana mimi najisikia sana kuifanya usio. Lakini la msingi mimi najua kabisa mko poa hapo studio, na kiukweli nimependa sana mada yenu, na kiukweli nafikiri ni moja kati ya mada ambazo watu wengi sana wanashindwaga kuzizungumza sana kwenye jamii. Sijui ni kwa sababu gani. Yani ni kama inachukuliwaga easy hivi, but ni moja kati ya sehemu ambazo zinanyonga watu kuliko hata ule ugonjwa ambao nyewe mnauogopa. Yeah, kwa sababu msongo wa mawazo ni kitu kingine man, lakini watu wanajinyonga, watu wanateseka, lakini watu hawasemi. So kwa mfano kwenye michezo leo tuangalie tu kwenye football. Tumekuwa tukiangalia sana michezo tofauti tofauti, lakini leo tuangalie tu kwenye football ambao ni mchezo ambao wako watu wengi sana wako familia nao, au vipi? Na nakumbuka issue ya Andres Iniesta alifiwa na ndugu yake au rafiki yake anajulikana kwa jina la Dani Jargi, ambaye huyo alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Lakini baadaye Iniesta aliweza kuovercome msongo huu wa mawazo na mwisho wa siku akarudi kwenye ubora wake. Hebu imagine siku moja rafiki yako wa karibu anapotea au anatoweka duniani au anafariki dunia. Yes? Hivyo unawezaje ukai overcome situation kirahisi rahisi? Sio simple. Kuna watu waga wanabaki hapo hapo. Na kwa wale ambao wanakumbuka goli la Iniesta mwaka 2010 kwenye FIFA World Cup Final dhidi ya Uholanzi, ilikuwa ni goli ambalo linamhusu bwana Dani. Lakini pia anasema kwamba kuna mtu anaitwa Gianluigi Gigi Buffon, moja kati ya magolikipa bora muda wote kwa kutokea duniani. Nafikiri inawezekana, lakini hata kwa upande wa Italy inawezekana ndo kipa bora kwa kutokea nchini Italia. Lakini anakuambia kabisa alishawahi kupambana na depression akiwa kwenye climax ya mafanikio yake, yani akiwa kwenye kilele hivi. Basi yeye alishindwa kabisa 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 alikutana na issue za depression, lakini baadaye alipambana kweli kweli mpaka akaweza kuovercome hiyo situation. Lakini pia kuna mtu anaitwa Richarlison, nafikiri mwaka 2022 baada ya World Cup, nafikiri watu wengi tuliona alizungumza tena akalia kabisa, akasema kuna kipindi alishakutana na issue za, alishakuwa na hii depression ilimsumbua sana, na alitafuta msaada wa kisaikolojia na mwisho siku akajitahidi na ameweza kuovercome situation kama hiyo. Bami Dele Alli, huyu ndo mtu ambaye kidogo hajaweza kurudi moja kwa moja, kwa sababu kuna kipindi tuliona hapa, unajua kipindi ambacho Dele Alli anapotea potea hapa ndo alikuja kufunguka kuhusiana na situation yake. Yes, wakati anaondoka ondoka sasa kwenye football, kwa sababu mambo ambayo yalitokea ilikuwa ni miaka ya hapa katikati 2015, 16, 17, 18, 19, 20, na Dele Alli mwenyewe anakuambia kabisa kiukweli alipitia wakati mbaya sana. Watu wengi wanazungumza kuhusiana na yeye na issue zake za kifamilia, especially babake mzazi, but yeah. So watu ni wengi sana, wachezaji ni wengi sana wakajitahidi kufanya comeback, lakini wengine wameshindwa, lakini waliowataja kwa asilimia kubwa sana walifanikiwa. Kwa hiyo sometimes mambo kama haya yanatokea au vipi, lakini unatakiwa upate mtu wa kumwambia. Sisi wanaume bana, mara nyingi hawaga tusemi, yani kulia au kusema ni moja kati ya tunasema ni mwiko. So happiness, hivi kusaga mahindi siku hizi ni shilingi ngapi?
Bana, asante sana Mr. Body Fains kwa matilio mazuri sana ya lineup. Bana, tukutane tena wiki ijayo bana. Hii ni au sio, keep it 92.1.
Oh yes, asante sana kwa kuwa nasi kuanzia pale mwanzo. Asante sana kwa Fundi Awards. Asante sana kwa wewe ambaye umeshiriki nasi. Usisite kuendelea kupita Instagram page, YouTube Crown Media na mengineyo. Kuna la mno.
La mno ni kwamba ukitaka kujifunga kama mchezaji, wewe jifunge tu, watu watatoa makala huku kuombea misamaha, maisha yanaendelea. Utapigwa kanseli.
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Wangu bandika ugali tu mboga naireta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio. Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Wangu bandika ugali tu mboga naireta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Yeah, yeah, huh. Mabibi na mabwana, wakaka na wadada, tuko hewani na Crown ndo imeshika anga, sogeza kiti ama.